Forward with real menace here.
Yeah, habari za dunia zimetapakaa, habari moto moto za papo kwa papo.
Brilliant from Messi. Oh, what a goal that is!
Usisahau kusubscribe, kulike na kucomment Vumbua TV.
Okay, wanavumbua TV, karibuni sana katika siku ya leo. Siku ya leo imekuwa ni nzuri pale ambapo tunaangalia yale yaliyotokea katika siku ya leo, lakini siku ya leo tunaenda kuangalia klabu kubwa na kongwe, klabu ya Yanga Sport Club, habari zilizotokea katika klabu hiyo ya Yanga Sport Club. Habari hii imefurahisha pale ambapo inaonekana kwamba Yanga Sport Club inakuwa ni Yanga Sport Club ni klabu ambayo inafurahisha jamii, ambapo pale wachezaji wao na usajili wao unakuwa unauzwa sana magazetini, lakini mwisho wa siku inakuwa ni watu ambao hawajitumi. Lakini pale hayupo mchezaji mkongwe ambaye amechezea vilabu viwili ambao ni Simba na Yanga ambaye anaitwa Haruna Niyonzima. Haruna Niyonzima akiwa anatoa makala yake kwa wachezaji wenzake wageni sana wale ambao wamefika msimu huu, ambao sana sana ni wale wa Kongo ambaye anaitwa Tuisila Kasinda na mchezaji mwingine ambaye anaitwa Makongo. Huyo hao wachezaji wamekuja Yanga pale ambapo wamesajiliwa na Yanga Sport Club ili waweze kujiunga na Yanga katika msimu huu wa 2020-2021 pale ambapo Yanga wanahitaji makombe zaidi kiujumla zaidi na wanahitaji competition na Simba Sport Club. Habari hiyo imekuwa ni habari ya ukweli pale ambapo sisi tukiwa tumetembelea mazoezi ya Yanga na tukimoji Haruna Niyonzima. Haruna Niyonzima anasema kwamba analia sana na klabu yake ya Yanga pale ambapo anaiona inafeli. Analia sana na klabu ya Yanga pale ambapo anaiona inafeli, wakati yeye ni mchezaji wa Yanga mkongwe na anaona kwamba kuna wachezaji ambao hawajitumi, kwamba hata yeye kabla hajaenda Simba alikuwa ni mchezaji anayejitambua, anajituma mpaka wana Yanga walikuwa wanampenda. Lakini wachezaji sasa hivi wanalewa sifa bila kuona kwamba kazi yao ni mpira, maana sifa nazo zikijaa mwisho wa siku mpira unaisha. Haruna Niyonzima anachotamani ni kwamba angeweza kuwa ni kama ni kocha, angekuwa na wapa saikolojia wachezaji wake ili waweze kujitambua. Alafu vile vile Haruna Niyonzima ameongelea kuhusu Simba Sport Club mwaka huu. Amesema Simba ni another level kweli kama msemo wao wanavyosema, kwa sababu ni timu ambayo imekaa kwa pamoja na ni timu ambayo imefanya mambo mengi sana. Lakini Haruna Niyonzima ameongea mengi pale ambapo inaonekana kwamba Simba Sport Club jana imeshinda 6-0, na akiulizwa na vyombo vya habari yeye amesema hana ubishi kwa klabu ya Simba kuwa ni klabu bora kwa ukanda huu wa Afrika Mashariki, maana imesheheni wachezaji wazuri na wenye vipaji na wanaojitambua kwamba wapo pale kwa ajili ya kazi gani, maana wachezaji wengi wengi ni wakubwa na ni uwezo wa kucheza mpira ambao wanahitaji mafanikio. Simba Sport Club imekubali ameipa hongera Haruna Niyonzima kwamba anaweza kuitabiria mazuri mwaka huu na msimu huu ili ifanye vizuri. Usajili waliofanya Simba Sport Club una maana ya kwamba wanahitaji kitu fulani, ndio maana wanasajili wachezaji.
Forward with real menace here.
Yeah, habari za dunia zimetapakaa, habari moto moto za papo kwa papo.
Brilliant from Messi. Oh, what a goal that is!
Usisahau kusubscribe, kulike na kucomment Vumbua TV.